Baada ya kuangukiwa na kufunikwa na kifusi cha udongo wakati wakichimba dhahabu katika kitongoji cha Sobora, kijiji cha Kaseme, wilayani Geita. Tupate taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Simon Sirro amesema tukio hilo lilitokea jana mchana saa 8:30 ambapo zaidi ya wachimbaji wadogo 1000 walivamia shamba baada ya kuelezwa kuwa madini aina ya dhahabu yanapatikana hapo. Ameongeza kuwa wakati wakiendelea na uchimbaji, udongo katika shimo mojawapo ulioangukia zaidi ya wachimbaji 20 waliokuwemo na kusababisha vifo na majeruhi hayo. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Abbas Kandoro ameamuru watu wote wapatao 1000 waliopo kwenye eneo hilo kuondoka na kufunga mashimo hayo kwa sababu za kiusalama.
Baadhi ya washiriki wa kongamano la pili la kigoda cha Mwalimu Nyerere wameshauri serikali ijipange upya ili kuona namna ya kurudi katika sera ya ujamaa na kujitegemea badala ya kung'ang'ania sera ya ubepari. Washiriki hao wamesema hayo wakati wa kongamano hilo linalofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kuliko mfumo wa ujamaa. Mfumo wa ujamaa una matatizo juu ya ufanisi, juu ya kudaiwa labda kuongeza kasi ya watu kuwa wazembe, lakini kwa vyovyote vile hakuna msomi yoyote anayejiheshimu anaweza akasema mfumo wa ubepari ni mzuri kwa kuleta ustaarabu, kwa kuleta umoja, kwa kuleta ubinadamu. Hapana. Kwa hiyo linalotafakariwa sasa, hiyo ni haki kutafakariwa, ni kwamba je, ni tafsiri ipi ya ujamaa tuwe nayo?
Mengi sana ambayo yametokea. Ninavyoona mimi, Arusha Declaration misingi yake ilikuwa ni misingi ambayo ilikuwa inaamini kabisa kumjengea Mtanzania maisha ambayo ni bora ili aweze kupata yale mahitaji muhimu.
Mzozo umezuka katika Mahakama Kuu Dar es Salaam na kusababisha shughuli za mahakama hiyo kusimama kwa saa kadhaa baada ya wazee wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya zamani wanaodai mafao yao kwa serikali kukataa kuondoka katika jengo hilo, wakiwataka wenzao saba watoke nje ili wawape kipigo, wakidai wamewasaliti. Mwanahabari wetu Salum Mkambala anaripoti.
Tukio hilo ambalo limetokea majira ya saa 4 asubuhi katika mahakama hiyo baada ya jaji wa mahakama hiyo Njenga Fibili Mwaikugile kuwataka wazee hao pamoja na mawakili wao wakae pamoja ili walitafutia ufumbuzi tatizo lao la kutofautiana juu ya nani wawe wawakilishi wao katika shauri lao la madai ya mafao yao kwa serikali kabla ya Aprili 30 mwaka huu. Aidha, baada ya shauri hilo kuahirishwa, wazee hao walianza vilio katika mahakama hiyo na kukataa kuondoka mahakamani hapo, wakidai kwamba wawakilishi 7 wakiongozwa na Bwana Ernest Karata ambao wametajwa mahakamani hapo hawawatambui na ni wasaliti kwa sababu walishawakataa kisheria.
Tukaambia shirika wazee wakuu wa serikali, wakatuambia wazee tulieni.
Mzozo sasa wa nini hapa?
Tulia kwanza. Wazee tulieni, mkidai kisheria mtapata haki zenu. Na kweli tumekaa tumetulia. Tuko pale kaka tunafanya mahesabu yetu. Kila kitu mambo mazuri. Mlitusikia wazee tumekwenda lala msalenda tena. Hatujalala.
Mahakamani waliapili. Baada ya kuapili wao ikabidi wameshindwa, mahakama imewakataa. Baada ya mahakama kuwakataa, sisi tukakata nini, tukakazia hukumu. Kukazia hukumu, sisi ndio wenye haki kupewa hela. Hawa watambuliwi na mahakama.
Hawa watu 7 ni kina nani?
Watu 7. Kina Karata na wenzao.
Wenyewe hamwatambui?
Hatuwatambui.
Watoto wetu hawaendi shule, hela zetu tunadai miaka mingapi sasa tunayo? 33. Bado wanatuzungusha. Kwa nini wanatuzungusha?
Mama, wewe ndio unaidai au mume wako?
Mimi ndo mume wangu amekufa, ameacha watoto na mimi nadai haki ya mume wangu na hatujapata.
Hatua hiyo ilisababisha shughuli zote za mahakama kusimama, ambapo hapa wanakabiliana na watumishi wa mahakama hiyo wasiingie ndani baada ya kuvuka lango kuu, wakiwataka wawatoe wenzao waliowaita wasaliti.
Mahakamani hapo ilikuwa ya vurugu, ambapo jeshi la polisi ilikuwa ngumu kuzuia hadi hapo kikosi maalum cha kuzuia ghasia kilipofika na kufanikiwa kuwatuliza wazee hao.
Ni kundi kama unavyoliona la wastaafu waliokuwa wakifanya kazi katika mashirika ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo mzozo huu umetokea ni kati ya wawakilishi wao saba ambao wamekuwa na tofauti katika kuwawakilisha. Sasa hapa hawawakubali kutokana na kwamba kundi hilo wanataka rufaa, kukata rufaa kutokana na hukumu iliyotolewa walipwe, na wengine huku wakitaka kuendelea kukazia hukumu ile iliyoruhusu walipwe mafao yao na mahakama hii kuu. Kutoka hapa Mahakama Kuu Dar es Salaam, mimi Salumu Mkambala wa ITV.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samuel Sitta ameahirisha kikao cha kwanza cha mkutano wa 19 wa Bunge kwa zaidi ya nusu saa moja na nusu na baadaye kulazimika kufanyika katika ukumbi wa zamani wa Bunge kutokana na matatizo ya kiufundi katika mfumo wa vinasa sauti ndani ya ukumbi mpya. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Sitta amesema tukio la hitilafu katika mitambo ya kurushia sauti ndani ya jengo hilo imeanza kutokea mapema asubuhi, ambapo vinasa sauti vitatu vilikuwa vinafanya kazi, kikiwemo cha spika wa bunge, waziri mkuu na msemaji wa kambi ya upinzani. Lakini baada ya kumalizika kwa wimbo wa taifa, vinasa sauti vyote ndani ya ukumbi huo wa bunge vilikuwa havifanyi kazi.
Kwa kweli ni ajabu, hadi jana kila siku kabla ya kuifikia siku ya pili huwa mafundi pamoja na watu wa utawala wanajaribisha mitambo yote. Jana usiku ilikuwa inafanya kazi. Kwa mshangao kabisa, leo wamefika mapema, manake pia hufika mapema, mitambo tena haifanyi kazi. Kwanza asubuhi saa 3 tulipokuwa tunaanza pale, kwa spika ilikuwa inafanya kazi, kwa waziri mkuu ilikuwa inafanya kazi, kwa kiongozi wa upinzani ilikuwa inafanya kazi na baadhi ya maiki. Tumemaliza wimbo wa taifa, yote hayo hayakufanya kazi. Kwa hiyo tunadhani kuna hitilafu imetokea kwenye mtambo mzima wenyewe na sio wiring pale pale ndani.
Aidha, bunge hilo limelazimika kutumia ukumbi wa zamani wa bunge wa Pius Msekwa kuendesha kikao chake cha kwanza kwa sababu ya utengenezaji wa mfumo wa sauti katika jengo hilo jipya la ukumbi wa bunge kuonekana kuchukua muda mrefu kutokana na utafutaji wa ramani ya kielektroniki inayowezesha kufungua vipaza sauti ndani ya jengo hilo. Awali wakiongea na ITV, baadhi ya watu wenye ulemavu wamesema kutokana na kuwasilishwa kwa mswada wa sheria ya watu wenye ulemavu, sheria hiyo itasaidia kuelekeza na kujenga nguvu ya pamoja kwa watu wenye ulemavu ili kusimamia utekelezaji wa
Nataka tuwe na ile sheria, alafu baadaye tunakuja kubanana sasa kwenye utekelezaji, kwa sababu sheria itaelekeza, lakini baadaye sasa kwenye utekelezaji, kama kitakuwa kitu hakiendi kama kinavyotakiwa kisheria, bado tutakuwa na nguvu ya pamoja katika kuhakikisha kwamba utekelezaji unakuwepo.
Kubwa aliyoko ndani ya msaada ule ni kwamba kuna kitu kinachoitwa social protection, kwamba watu wenye ulemavu kama unavyoona kama ni watu wamewekwa pembezoni, na unaweza kuona kwamba wengi hawana ajira, wengine wanaishi kwa shida, lakini pia wengine wana wasaidizi ambao wanawalea wale watu wenye ulemavu. Je, wanapata fungu gani nao ili kuhakikisha kwamba wanaishi kama watu wengine? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunahesabiwa kama ombaomba, wakati sheria hii sasa kama ikija itaonekana kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kusaidia hata wale walezi.
Italeta manufaa kwa watu wenye ulemavu kwa sababu kutakuwa na baraza la taifa la ushauri kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo baraza hilo litasaidia kabisa kusukuma huo mswada, I mean hiyo sheria iweze kufanya kazi vizuri.
Ni baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa ndani ya ukumbi wa Bunge wakisubiri dakika 45 zilizotangazwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samuel Sitta ili kuweza kutoa ufafanuzi iwapo bunge litaendelea na kikao cha kwanza katika mkutano wake huu wa 19 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka Dodoma, Henry Mabumo, ITV.